Hapa tuko katika kuhamatisha wiki ya maji katika mwaka huu wa 2024. Katika wiki hii ya maji tumefanya shughuli mbalimbali ikiwa ni pamoja kutembelea wateja wetu katika maeneo yao na kutoa zawadi ndogo kwa wateja, hasa wale ambao ni walipaji wazuri na wateja wetu wakubwa. Lakini pia tumefanya kazi ya usafi katika maeneo yetu, hasa kwenye chanzo chetu cha maji cha Amani Beach ambacho ndio chanzo kikubwa cha uzalishaji wa maji kwa manispaa ya Kigoma. Lakini pia tumefanya shughuli nyingine mbalimbali ikiwa ni kutoa elimu kwa wananchi kuhusu matumizi ya maji, huduma ya maji kwa ujumla, usomaji wa mita na kutatua changamoto mbalimbali ambazo wateja wetu wamekuwa nazo au malalamiko yao ambayo wamekuwa nayo kuhusu huduma ya maji. Na leo hii hapa tulipo muda huu tunaenda kutamatisha wiki hii kwa manispaa ya Kigoma kwa kuwa na mechi kali kati ya watumishi wa mamlaka ya maji Kigoma pamoja na wadau wa maji wa manispaa ya Kigoma. Mechi hii tunategemea itakuwa na upinzani mkubwa, maana kama unavyojua wadau wanakuwa na changamoto zao mbalimbali ambazo sisi kama watoa huduma tunatakiwa tuzitatue. Sasa hapa tunakutana katika mechi. Kwa hiyo naamini mechi hii itakuwa yenye upinzani mkubwa, ya watu watajitoa sana katika kucheza, lakini pia kila timu kila upande wake utahitaji kupata matokeo ambayo ni mazuri kwa maana ya ushindi.
Mechi hii hususan kwenye hiki kilele cha wiki ya maji tunaweza kubadilishana taarifa mbalimbali na wadau wetu, kwa sababu tangu wiki ya maji imeanza tumekuwa tukitoa elimu mbalimbali, tumekuwa tukiwatembelea wateja mbalimbali, tumekuwa tumetoa elimu ya uwajibikaji wa wateja, wajibu wa mteja, haki ya mteja, lakini wajibu wa mamlaka na haki ya mamlaka kama taasisi inayotoa huduma ya maji katika mkoa wetu wa Kigoma. Kwa hiyo mechi hii inaenda kuhitimisha kilele cha maadhimisho ya wiki ya maji ya mwaka 2024. Hii tumehusianisha kwa sababu unaona kama mchezo ni sehemu ya afya, na unapocheza unatoa uchafu, unatoka jasho na nini, lakini mwisho wa siku utakuja kutumia maji kurudisha energy. Kwa hiyo mahusiano ya michezo na maji yako pale pale. Unapunguza calories au unapunguza maji mwilini, lakini unayarudisha kwa kunywa maji mengi na maji safi na salama. Kuelekea wiki hii ya maji, napenda tu kuwakumbusha wateja wetu, wadau wetu wa maji ambao tunawapenda, ambao tunawapa huduma ya maji, wajitahidi kutimiza wajibu wao kama tulivyosema kwamba hii wiki tumekuwa tukitoa elimu kwa ajili ya haki zao, wajibu wao, haki ya mamlaka na wajibu wa mamlaka. Hivyo sisi tunawaomba tu ili mamlaka yetu iweze kuendelea kufanya kazi na kuendelea kutoa huduma ya maji safi na usafi wa mazingira. Tunawaomba waendelee kujikita na jitihada zao za kuhakikisha kwamba wanalipia bili zao kwa wakati. Ankara za mwezi zinatoka kwa kutumia control number au kumbukumbu namba ambayo haibadiliki, kila mwezi ni ile ile, na hatupokei pesa keshi wala hatupokei pesa mkononi, wala mtumishi yoyote wa mamlaka ya maji haruhusiwi na hapaswi kupokea pesa mkononi.
Kubwa ni kuweza kushukuru kwa upande wa pili, maana hii huduma wanatupatia ni huduma nzuri sana ya maji. Tunawapongeza sana kwa huduma tunapata kwa siku ya leo, hasa kwa kila siku na kupo katika maisha yetu kila siku ya siku zote, maji ni muhimu kwa kila mtu. Nashukuru sana hata pia kwa burudani ambayo tunafanya siku ya leo. Ni machache sana kupata fursa kama za hivi za kuzitumia, lakini kwa uwezo Mwenyezi Mungu tupata fursa hii hapa. Kwa hiyo tunahakikisha wadau wengine wote ambao hawajafika kwenye mchezo huu hapa kwamba mchezo ni afya na undugu pia. Kwa sasa hivi huduma maji, nisiseme uongo, sasa hivi kwa mkoa wa Kigoma tunamshukuru sana Mwenyezi Mungu, tunapata huduma maji vizuri sana. Na kila inapotokea taarifa yote ya udhuru ya maji tunapata taarifa kwa kila mmoja kwa njia ya mtandao, anapata feedback kwamba jamani, kwa sasa hivi tuna upungufu kwa maeneo kadhaa, tutakosa maji kwa sababu moja mbili tatu. Kwa hiyo kwa sasa hivi kwa huduma ya maji mkoa wa Kigoma ni nzuri sana, tunashukuru sana kwa hilo.
Tunafanya hivi kuadhimisha siku yetu hii ya maji. Kwanza ni kutengeneza wigo wa kuconnect na wateja wetu. Hili jambo linakusanyika. Kwa nini tumefanya mchezo wa mpira wa miguu? Ni miongoni mwa michezo pendwa. Kwa hiyo tumeamua tuazimishe kwa staili ya aina hii ya kucheza mpira wa miguu kwa hii jioni, japo muda mwingine pale mchana tulikuwa tuna swala la kufanya usafi katika vyanzo vyetu. Ile jioni sasa tukutane na wadau uwanja wa Lake Tanganyika tuweze kucheza nao mechi ya kirafiki, kudumisha na kuwasogeza karibu yetu, sababu ni watu wanaotusaidia sana. Na kwa sasa hivi tumeshaanzisha grupu la wadau wetu ambao wanatupa taarifa za mivujo, changamoto mbalimbali. Kwa hiyo lengo ni kuwasogeza wawe karibu na sisi, ndio lengo la mchezo wa leo.